Naona missionary ndiye huyu na mimi sijamuona.
Even when I sleep, I could see missionary and I had not seen him.
Naona mtu anatembea anasema, mimi nilikuwa nikamuona na sijakufika hapa huyo baba missionary.
I see someone walking. I could see him even before I came here.
Haleluya!
Hallelujah.
Kumbe ukipenda, ukipenda, haleluya, ukipenda Mungu anafanya kazi na wewe.
So when you love, when you love, hallelujah. When you love, God works with you.
Mimi nilikuwa nikamuona kwa ndoto, kwa kupenda sana habari zake nimezipokea.
I could see him through in my dreams for loving so much his reports.
Sijafika hapa nikaungama dhambi zangu huko kwa dini huko.
I have not come here. I confessed my sins while in my church.
Ni wawili kweli wakipatana,
When two agree,
lakini sasa mimi sijafika Mariakani.
so I have not gone to Mariakani.
Hayo ya wawili huyu hana hayo pastor wetu.
This of two, our pastor does not speak about that.
Sasa wakisema kuna ushuhuda leo, nasimama, mwaniombea siponi, sababu mimi nina dhambi.
It is when you say that we have testimonies today, I stand. You pray for me and I'm not healed because I have seen.
Tulikuwa tukichunga michele na kule mtoni, yale ambayo ni ya wawili mimi nayaungama hadharani namna hii,
We were keeping the rice and in the river, the things that need to, I just speak openly.
kuonyesha unapenda Mungu. Mungu mpaka aone kitu kwako.
To show that you love God, God has to see something in you.
Una reaction gani? Una matendo gani kuonyesha unapenda?
What is it that you have? Which actions do you have to show you love?
Wataka baraka,
You want blessings? Okay?
Wataka baraka, uone kufanikiwa kwa kazi zako, mpaka aone una kitu kuonyesha una imani ya kubarikiwa.
You want blessings to see prosperity in your works. He has to see. To show you have the faith of being blessed.
Una nini mkononi mwako?
What do you have in your hands?
Watenda nini?
What do you do?
Akuone hii 100 wasema zaka, huyu ana imani ya kubarikiwa huyu.
To see you with your 100, to say, this is tithe. This has the faith of being blessed.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakashangaa na kijana, wewe habari hizi ulizipata wapi?
They were surprised. You young man, where have you gotten this?
Kamwambia Mariakani kuna mtu.
And they say, in Mariakani there's someone.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Ndio nikaja hapa
Hallelujah. That's when I came here
Pasaka hiyo.
during Easter.
Hata sijaambiwa ndiye yule.
I had not been told he's the one.
Tuliingia humu mapema kanisa hiyo.
We came here early enough.
Wahubiri wako hata jukwani, lakini nikaona mtu anatoka na huko.
The preachers were on the pulpit, but I saw someone coming from that side.
Hata sijaambiwa ndiye yule, lakini huwa namuona kwa nikaona naona ndiye yule missionary.
I had not been told he's the one, but I knew that is missionary.
Na akawa ndiye kweli.
And he was the one.
Akapanda mpaka pale kitini.
He came up and sat on his chair.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Hajui kuna kijana anaitwa Mwadzombo hapa, lakini aliposimama, kwa vile nimependa sana, natamani nihubiriwe nijue makosa yangu ni yapi.
He does not know there's a young man here called Mwadzombo. But when he stood, because I've loved much, I even desire to be preached to. I know what my mistakes are.
Akaanza tayari na yale yangu.
He started with what concerned me.
Ukiona una tabu na mashaka, usiseme umerogwa.
When you see you have problems and tribulations, do not say you are bewitched. No.
Mungu anasema, enyi watoto, heshimu baba yako na mama yako.
God says that ye children, honor your father and mother. Okay?
Nikasema ni Jerry.
And I said he's the one.
Ni kweli kabisa.
It's very true.
Vile yule ndugu yangu alivyonishuhudia ni kweli.
As my uncle testified to me, it is very true.
Hata nilitamani amalize lini nione mhubiri tena.
I desire that he finishes so that I can meet a preacher.
Mtu aliyechagua hana kubembelezwa.
One who has chosen does not have to be pampered.
Mtu apendaye hana kubembelezwa.
One who loves, he does not have to be pampered.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Na mtu kama huyo ndiye Mungu anafanya kazi naye.
And such like a person is the one God works with.
Amen.
Amen.
Na muujiza wa kwanza nilipokaa na mhubiri,
And the first miracle, when I met a preacher,
anataka kuniombea, nikamwambia usiniombee.
he wanted to pray for me, and I told him, do not wait until I speak my issues.
Ngoje kwanza niseme maneno yangu. Nikaungama dhambi zangu mimi, chungu wangu kwa wazazi, maana amenishuhudia TB si bure, si kwamba ulirogwa.
And I confessed my sins, my bitterness towards my parents, because he has testified to me that TB does not come in vain. It's not that you are bewitched.
Mwambie usiniombee.
And I told him, do not pray for me.
Haleluya.
Hallelujah.
Ishara ya kwanza ilikuwa na uvimbe sehemu za siri.
The first sign, I was swollen in my private parts.
Wale ndugu wawili, mmoja anakuwa mkubwa, anakuwa mkubwa, anakuwa.
Those two brothers, one was swelling and swelling.
Unafanya kufunga funga ndio vae suruali.
You just have to tie for you to put on the pants.
Mkutano huu wa Pasaka haujaisha, vuu ukaisha.
During that Easter crusade, the swelling went away.
Haleluya.
Hallelujah.